Sababu umeshafundishwa kwamba yale yote mabaya tunayoyasoma kwenye vitabu na yenyewe yalifanyikia kwenye moyo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu mabaya yaliyofanyiwa Musa uliambiwa aliyefanyiwa ni nani? Ni Mungu. Mabaya yaliyofanyiwa Elia Mtishbi aliyefanyiwa ni nani? Ni Mungu. Mabaya yaliyofanyiwa Yesu aliyefanyiwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo lazima yeye awe na moyo mpya, kwa sababu umeona kabisa kuhani mmoja jana alishika tama kwa kushangaa alipokuwa anakumbusha huu mstari wa Wakorintho wa pili 5:19, alipoona kwamba kumbe Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa wapi? Msalabani, ili ajaribu kupatanisha ulimwengu na nini? Nafsi yake. Bwana, ulipanda cheo hata kuniambia bwana. Hongera. Shika neno. Unanielewa? Kumbe wale waliotumwa, mabaya waliofanyiwa, aliyofanyiwa ni nani? Mungu Baba. Akatunza kwa kuwa ni Baba basi. Kwa hiyo lazima na yeye hapa tulipofika, kwa yeye kutupa agano jipya, yeye awe na moyo mpya wa kutujali. Sina sisi tumepata moyo mpya wa kujali, wa kutupenda. Basi. Haya, paza sauti kubwa kwamba Mungu, moyo wako hujawahi kukutana na nini? Na mabaya. Huu moyo wako mpya haujawahi kukutana na nini? Na mabaya yaliyotokea katika majira zilizopita. Sasa hivi tumekuapia kufanyaje? Kukupenda. Utakutana na mazuri peke yake. Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu. Tunakutukuza kwa kuwa na wewe sasa umekuja na moyo mpya kabisa wa kutujali, wa kutupenda na kutusamehe bure. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa ni Bwana. Asante kwa ajili haya unayoyatenda. Tukuzwa na kubarikiwa ni Mungu wa ajabu anayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza Mungu mzuri mwaminifu, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kushangiliwa, kwa kuwa umekuja na moyo wa kutupenda, moyo wa ajabu, moyo wa kukubali kukaa na sisi kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa. Ngoja, ngoja. Msingi mwingine wa jambo hili ni huu. Mungu huko nyuma mkichafua alikuwa anafanyaje? Anaondoa. Ila sasa hivi amesema hata tufanyeje aondoe. Ni mpya sio mpya huo moyo? Sasa umeshanielewa. Sasa umenielewa. Lakini pia makazi yake yalikuwa wapi? Mbinguni. Sasa kwa mujibu wa Zaburi 16:3 anasema sasa hivi ameamua kupendezwa na watakatifu walioko wapi? Duniani. Kwa hiyo huo moyo ni mpya kabisa. Umenielewa sasa eh? Haya, maana msije mkasema huyu jamaa alizungumza vitu vya Harvard. Ndio, kuna mmoja aliniletea hiyo message. Ukiona nimekwambia hivyo, wameleta message. Lakini mimi, wewe unaamini kabisa nazungumza nayo toka wapi? Tena series kwa series, kituo kwa kituo. Hata wewe unaona kabisa hii graph inaenda wapi? Juu. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza kwa ajili ya moyo wako mpya ambao hauna system ya kibiolojia. Baba, tuseme nini kama sio kubariki na kuinua? Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, tunakupenda kwa ajili ya moyo mpya kabisa wa kwako mwenyewe, moyo wa ajabu kabisa, ukukubali kukaa na sisi, kukaa katikati yetu. Baba, tunakupenda, tunakushukuru, tunakuinua uliyetutenda haya, tunakushangilia Mungu mzuri kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Sasa ni hivi, kinachonisumbua kanisa, Mungu amekuja na moyo mpya, sisi bado tuna moyo wa zamani. Kuna jinsi tunavyomjua Mungu tofauti na alivyokuja, ndicho kinanisumbua. Kwa hiyo na wewe kubali upate nini? Moyo mpya. Maana alisema linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko chemchemi zitokazo. Lakini kulingana na Galatia 4:29, wengi waliweza sana kulinda nini? Moyo. Maana maudhi yalikuwa Makubwa. Kwa hiyo moyo haukulinda. Leo upate nini? Moyo mpya. Moyo mpya ambao utakuwezesha kumjua nani? Mungu. Ili utajiri usiopimika upate mahali pa kukaa. Ili zile dhahabu.